Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Fadhili Komino na mtendaji wa kata ya Ruanda, lakini zaidi na mambo mawili ambayo nataka kuwaomba wananchi wa kata ya Ruanda, kama ulivyoongea na mheshimiwa diwani huko, lakini kuna jambo ambalo nataka kuweza kulisisitiza zaidi. Tuna jambo moja, ni jambo moja la kuhusiana na masuala ya lishe. Kila miezi mitatu au kila robo, serikali ilituagiza kuweza kuwa na uadhimishaji wa siku ya afya na lishe katika kata. Kwa sisi zote tumeendelea kuwa nalo, lakini tunalifanya hilo tukiwa ndani ya mkataba. Kama mtendaji wa kata niingia mkataba na mkurugenzi kuhakikisha kwamba udumavu au hali ya lishe kwa ndani ya kata ya Ruanda hivi vitu vinapungua ama kutoweka kabisa. Kwa katika kufanikisha haya, tumekuwa na mazoezi mbalimbali ya kila baada ya miezi mitatu ambayo tunayafanya kwa ajili ya kuweza kupima hali ya lishe kwa watoto walio chini ya miaka 5, lakini pia kutoa elimu kwa mama wajawazito na kaya za watoto ambazo zina chini ya watoto chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo hilo zoezi tunalifanya kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa kata ya Ruanda na mitaa yake yote 11, tunawaalika, tunawataka kwamba wafike siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa sita, tutakuwa na siku ya afya na lishe maeneo ya shule ya msingi Mwenge katika uwanja wa shule ya msingi Mwenge pale. Tutafanya hili zoezi pale, tutakuwa na mambo mengi mengi kidogo. Tutakuwa na swala la kupika vyakula kwa ajili ya kuonyesha namna gani ya kuandaa lishe iliyo bora kwa ajili ya watoto. Lakini pia tutakuwa na utolewaji wa matone ya vitamini A tutakuwa nayo pale. Tutakuwa na wahudumu wa afya wapatao 22 ambao tuko nao tunafanya kazi nao kwa karibu. Tutakuwa na wenyeviti wa serikali ya mtaa, tutakuwa pamoja na watendaji wote wetu waliopo ndani ya kata ya Ruanda, afisa kilimo ama kwa maana afisa mifugo na afisa maendeleo, ambao wote watatoa elimu kwamba kama afisa mifugo yuko pale lazima atasema afundishe jamii kwamba kufuga kuku au wanyama wadogo wadogo wana manufaa gani katika familia ili kuboresha hali za lishe. Lakini pia atakuwa afisa kilimo ambaye tutamwalika pia kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwamba hadi kuwa na kieneo kadogo unaweza kupanda mboga ambazo zinaweza kusaidia jamii kwa ajili ya kupata mlo ndani ya familia ambayo ipo pale. Kwa hiyo tunao jukumu hilo kama viongozi wa kata, tunalo jukumu tunafanya. Tunaomba wananchi wote waweze kuhudhuria hilo zoezi siku ya afya na lishe, kama hizo fedha kwa ajili ya bati hizo ofisi mbili. Lakini kwa kuona kwamba kwa sababu tuna asilimia hii, basi ni vyema tuzinunulie hizo ofisi bati, kwa sababu zilifika usawa wa boma, kwa tukaona ni vyema tuwachangie bati ili waweze kuwezeka zile ofisi zao. Kwa hiyo niseme ndugu mtangazaji kwamba ada ya taka si kwamba inaenda kwa mzabuni tu. Unajua mwananchi akitoa hii fedha anaona kama vile anamnufaisha mzabuni, kumbe hata yeye mwenyewe mahali ambapo angeweza kuchanga zile fedha kwa ajili ya kuweza kwenye mradi fulani tukatoka achange, lakini tunasema hatuwezi kuchangisha ili, lakini hii fedha kwa sababu asilimia 10 ipo inayorudi, tuwapelekee wapi wananchi hao ili waweze kunufaika kwa njia nyingine. Kwa nataka kuambia kwamba fedha ada ya taka si ya mzabuni, ni yao wenyewe wanachanga, lakini inawarudia kwa kiasi fulani kupitia asilimia 10 ambayo inapatikana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa kata ya Ruanda, kama mheshimiwa diwani alivyoomba, niwaombe sana waendelee kutoa ada ya taka, lakini pia waone kwamba jambo la usafi ni la kila mmoja, kila mmoja kwamba mzabuni.